Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu washiriki wote kwa ujumla, masuala ya ukatili wa kijinsia yana wigo mpana wa sura nyingi, hivyo yanataka jitihada za kila mwanajamii, yanataka jitihada za taasisi mbalimbali, taasisi za kidini, wanasiasa na kadhalika katika kuyashughulikia masuala hayo ya ukatili. Jeshi la Polisi likiwa kama chombo kinacholinda usalama wa raia na mali zao, linafanya jitihada mbalimbali za kupambana na kuzuia aina zote za ukatili wa kijinsia kupitia mtandao wa Polisi Wanawake Tanzania, yaani TPFnet, ambao upo kuanzia ngazi ya kitaifa, ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya, ambayo lengo lake ni kuunganisha wanawake wote ndani ya jeshi la polisi, hasa kwa kuangalia changamoto na kuzitatua kwa ngazi ya mkoa, ambapo mlezi katika umoja huo yani TPFnet ni kamanda wa polisi wa mkoa ambaye ni mimi. Na nichukue nafasi hii, sikuona kama walitambulishwa ipasavyo katika tukio hili, nichukue nafasi hii kuwatambulisha askari wa kike wote popote pale mlipo, msimame muweze kumpungia mgeni rasmi mkono, kwa sababu hii shughuli kimsingi na kihistoria ni ya kwenu. Tafadhali simameni. Kuwepo hapa siku ya leo kunatokana na tamko la Umoja wa Mataifa wa kuona umuhimu wa kuwa na kipindi maalum cha kampeni cha kupinga ukatili wa kijinsia, na azma yetu sote kama taifa ni kuungana na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha kampeni ya siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia inayofanyika kuanzia tarehe 25 Novemba hadi tarehe 10 Disemba kila mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la kampeni hii ni kuweka msisitizo kwenye utawala wa sheria, upatikanaji wa haki, hasa katika kuongeza ushawishi, kubadilishana taarifa na uzoefu, kujenga uwezo wa pamoja, matumizi mazuri ya rasilimali zinazopatikana na kuunganisha nguvu za asasi za kijamii katika kuhamasisha, kuelimisha, kukemea na kuchukua hatua kwa pamoja ili kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza, kama ambavyo nimesema, limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuweka mtandao mzuri wa utoaji wa elimu kupitia falsafa yetu ya ushirikishwaji wa jamii, kupitia mpango wetu wa uwepo wa wakaguzi wa kata, lakini kupitia mpango wetu wa kuwa na dawati la ukatili wa kijinsia na watoto kila wilaya. Katika kufanya hivyo, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupunguza matukio ya uhalifu kwa kuwafanya wananchi kuchukua tahadhari, lakini kwa kuwafanya wananchi kuyaelewa matukio yote ya ukatili yanayofanyika katika jamii zao na kuweza kuyatolea taarifa ili yaweze kufanyiwa kazi na jeshi la polisi ambalo linashirikiana na taasisi nyingine kama ustawi wa jamii na taasisi nyingine za watu binafsi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa wa Mwanza, kama ambavyo nimesema, matukio haya yameendelea kupungua kwa sababu jamii imeanza kupata uelewa na makosa haya ya ukatili kuyatolea taarifa na yamepungua ukilinganisha na mwaka jana ambapo makosa ya unyanyasaji wa kijinsia yalikuwa 1140 na mwaka huu hadi tarehe inapoongea matukio ya ukatili wa kijinsia ambayo yameripotiwa ni matukio 1118 na makosa 22, yani matukio 22 ya ukatili wa kijinsia na watoto yamepungua. Hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kutokana na elimu inayotolewa na dawati la jinsia na watoto, lakini na mpango wa mkaguzi wa kata katika kuelimisha jamii, katika kuishirikisha jamii ili kupunguza matukio haya. Mheshimiwa mgeni
Watakaotusikiliza, watakaotuona kwamba vitendo vya ukatili wa kijinsia katika taifa letu havikubaliki. Na mara baada ya maadhimisho haya, nimekuja kuwaomba kwa unyenyekevu na taadhima na kuwataka wote tubadilike, tutengeneze fikra, tutengeneze mawazo ya pamoja na kusema ukatili wa kijinsia Katika mkoa wetu wa Mwanza haukubaliki. Nitumie nafasi hii kuwasihi kwamba kama alivyosema mwenyewe kiongozi wa jeshi la polisi kwamba jeshi la polisi peke yake wanalo dawati kuanzia kwenye ngazi ya mtaa, kwenye ngazi ya kata, kwenye kila mahala palipo na kituo cha polisi kuna dawati la kupinga ukatili wa kijinsia. Nimeeleza hapo mwanzo, tumeanzisha madawati mpaka ngazi ya mitaa. Viongozi wa dini wamekuwa wakizungumza kurejesha watu kwenye maadili yetu ya Kitanzania, mila na desturi zetu, kuambia watu wamrejee Mungu, lakini bado na kazi inayoendelea, bado ukatili wa kijinsia uko unaendelea katika maeneo yetu. Kwa hiyo nitumie hadhara hii, nitumie sherehe hizi kuwataka na kuwaomba wananchi wa mkoa wa Mwanza na wilaya yetu ya Nyamagana kubadilika, kubadilika. Ninaongea kubadilika kwa sababu haya matendo ya ukatili wa kijinsia wala hayatoki kwa watu wa mbali. Taarifa mimi nilizonazo kama mwenyekiti wa kamati ya usalama na taarifa alizonazo jeshi letu la polisi na madawati yote yanayoshughulika na vitendo vya ukatili wa kijinsia, wanaofanya vitendo vya ukatili wa kijinsia wala hawatoki mbali, wanatoka ndani ya familia. Lakini wakati mwingine utaona kesi nyingi zinaripotiwa, lakini wanaofikishwa mahakamani unakuta ni wachache. Changamoto inayopata dawati la jinsia katika jeshi letu la polisi na madawati mengine yanayoendelea ni kutokana na jamii kutokuwa tayari kutoa ushirikiano. Mtu anambaka mwanaye, lakini siku ya siku anakwenda kutoa ushahidi, mwingine wanashirikiana kumficha kwamba italeta uhasama katika familia. Mtu anamlawiti mtoto wake, watu wanafanya vitendo vigumu vigumu, mimi wanataja tu moja kwa moja, lakini unakuta familia wanaungana, polisi wameshafanya kazi yake, dawati la jinsia limefanya kazi wake, lakini tukifika hatua sasa, huyu tumtie mbaroni ili sasa akatumikia adhabu yake, ikiwemo kutumikia kifungo miaka zaidi ya 30, wengine hata kunyongwa. Unakuta jamii inarudi nyuma na wanafamilia wanarudi nyuma, wanasema ukoo utalanika, mambo yanakuwa ni magumu, matokeo yake vitendo hivi vinaendelea. Kwa hiyo umemsikia hapa kamanda kwamba jeshi la polisi halitaweza, na mimi hapa nasisitiza kwamba jeshi la polisi halitaweza. Ni lazima wote kwa pamoja tuungane na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, muungane na sisi wakuu wenu wa wilaya na mkuu wetu wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda na viongozi wetu mbalimbali wakiwemo viongozi wetu wa dini, mashirika yasiyo ya serikali, mashirika binafsi na serikali, kupambana kwa pamoja na kushikamana kwa pamoja ili vitendo hivi vya ukatili wa